Alikula yamini kwamba ataapishwa hapa kwa rais. Hakula yamini? Eh? Haogopi hata yamini. Akawaambia wenzake kama walikuwa hawaamini basi wana wazimu. Aliye na wazimu sasa ni nani? Una nafasi gani ya kumlaumu Dr. Shein aliyekwambia atakuletea umeme akakuletea umeme, nitakuletea maji na akakuletea maji? Wewe unasema unaapishwa hukuapishwa, mkweli nani? Na viongozi hao wanapita, wanakuja, wanagharibu watu, maskini ya Mungu. Hata sijui nisemeje. Maana mwenye akili timamu na wengine wameenda na shule, wanasikiliza uongo huu kwa miaka 4 ukahaukua, halafu akachepuka akaenda pahala pengine hakuna bee wala te, halafu anasema mara hii CCM itashika adabu yake, nitaishinda. Kwa mbinu gani? Na asilimia 49 ya ushindi katika nchi umeiacha, umeitupiza baharini, unakuja kuanza alifu kwa ujiti, halafu useme utashinda. Akili gani? Maanake lazima uwe juha ndio ukubali. Huwezi ukawa na akili timamu ukakubali. Sasa kinachonisikitisha ni watu wetu, vijana wetu wanaokubali uongo huu ambao haungii hata akilini. Uchaguzi katika enzi za kikoloni, ushindi hapa ni asilimia 50 kwa 50, 51, 52. Haijapata kutokea ikawa zaidi hapo, si kweli? Ndio historia ya uchaguzi wa Zanzibar. Ukipata 49 unasema alhamdulillah. Kiti cha Chake Chake pale marehemu Hamisi Masudi alishinda kwa kura moja. Kura moja tu. Babangu mimi alishindwa kwa kura 245. Ndio matokeo yetu. Ukijua historia hiyo huwezi kuendelea kuwadanganya wenzako. Ukaenda ukasema mimi napata asilimia 60, itatokea wapi katika historia ya uchaguzi wa hapa? Anayemfuata mtu kama huyu, basi naye ni bumbuazi kama yeye mwenyewe. Lakini nataka kusema nini? Nataka kusema lazima tuhakikishe tunayalinda mapinduzi kwa vitendo. Wako watu wanasema tudumishe mapinduzi, lakini ndani ya mdomo, sio ndani ya moyo. Mradi kama huu umekaa hapa, kesho anakuja kuhujumu. Huyo analinda mapinduzi kweli?
Anavuruga mapinduzi.
Juhudi zote hizi tulizochukua za kuhakikisha rasilimali zinapatikana, maendeleo yanapelekewa watu, wewe kwa sababu unataka kwenda kuuzia waya wetu kwa watu wanaonunua scrap, unakata unakwenda unauza, umeme unapotea. Wewe kweli unalinda mapinduzi? Kazi yenu vijana moja. Kazi yenu vijana moja. Tunaondoka sisi. Jua alishafika saa 12. Mwalimu aliniambia hivi, Hamadi wewe kijana wewe, kawaambie vijana wenzako. Na nilisema hivi juzi Mwanza. Nafikiri wengine mliona. Kawaambie vijana wenzako, hakukuwa na uhuru Zanzibar bila ya mapinduzi. Wala hakukuwa na uhuru Tanganyika bila ile tarehe 9 kupata uhuru. Lakini hakukuwa na Tanzania bila ya serikali ya Zanzibar ya Tanganyika kuungana tukawa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atakayepuuza hayo ni msaliti wa nchi yetu.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.